Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS. Leo kwa mara nyingine tena niko na msanii mwingine anaitwa BOSCO TONES, miongoni mwa talent ambazo nimezisikiliza. Jamaa anafanya muziki mzuri sana. So tutapiga naye story hapa leo kufahamu kuhusu muziki wake, lakini jambo la msingi ni kuniambia kwenye sehemu ya comments kama ambavyo tumekuwa tunafanya siku zote. Unatazama interview zangu ukiwa nchi gani ama maeneo gani? Kama Tanzania niambie ni mkoa gani. Kuna mtu siku moja akaniambia mbona kama Waafrika wametusahau. Naitaja sana Afrika, nataja nchi nyingi za Afrika. Nikisema nyumbani namaanisha Afrika. So kama upo Kenya, upo Nigeria, upo nchi yoyote ile ya Afrika, basi make sure unaweka comment yako hapo. Lakini pia kama uko Ulaya, Marekani na bara lingine, make sure pia unaniambia hapo kwenye sehemu ya comments. Mzee, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwenye microphone kidogo nikusikie vizuri.
Okay.
Heri.
Kheri sana.
Nimesikiliza EP yako inaitwa Siri, ndio? Unafanya muziki mzuri sana.
Nashukuru sana.
Ngoma zako nyingi, kwa mfano wimbo unaitwa Nana nimeupenda sana. Nafikiri ndio wimbo ambao unalia sana kwenye masikio yangu.
Nana. Okay, asante sana. Nawashukuru kwanza.
Okay.
Nawashukuru sana. Tumefungua mwaka vizuri sana. Nimepata support zenu. Tumeanzia kwenye mitandao.
Yeah.
Mbarikiwe sana.
Una deserve kwa sababu unafanya muziki mzuri.
Mbarikiwe sana. Asante sana.
Au sio?
Asante.
Okay, umeanza kufanya muziki mwaka gani ama kipindi gani?
Swala la nimeanza lini kidogo linaweza likaleta utata. Mimi nimekuwa kwenye mazingira ya kupenda muziki.
Okay.
Yeah, kwa kusema nimeanza mwaka gani, kwanza nilipokuwa mdogo. Nimekuwa katika mazingira ya kanisani, kupenda muziki, familia inayopenda muziki zaidi.
Okay.
Kwa ndio nilipoanzia. Nimezaliwa kwenye familia inayopenda muziki. Kwa nimekulia kwenye malezi ya kupenda muziki mpaka hapa nilipofikia.
Okay.
Yep.
Kwenye channel yako ya YouTube nimekutana na EP peke yake ya Siri. Hakuna nyimbo nyingine.
Hakuna wimbo mwingine tofauti na Siri, tofauti na cover nilizozifanya awali.
Okay.
Yeah, cover hizo na EP yangu ya Siri.
So official songs zimeanzia kwenye EP Siri.
Yes.
Umeandika yote mwenyewe?
Yep.
Wapi shout out producers ambao wamehusika humo ndani, kwa sababu pia nimeona kuna kuna ufundi mkubwa sana umewekwa kwenye midundo na vitu vingine na nini.
So shout out kwa Shuli. Shuli ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Tumeshirikiana sana katika kutengeneza EP ya Siri.
Okay.
Shuli amehusika kwenye nyimbo nne. Amehusika kwenye Siri, amehusika kwenye Nana, amehusika kwenye Black Skin Girl, amehusika kwenye Superman.
Okay.
Yeah, shout out kwa Alan Mapigo, ni legend, watu wengi wanamfahamu, amefanya makubwa, yeah.
Yeah, Alan, yes.
Ndo amehusika kwenye swala la mixing na mastering.
Oh, okay.
Yeah, so shout out kwake. Lakini pia shout out kwa brother yangu ABMP, amehusika kwenye uandaaji wa wimbo wa Mpango.
Okay.
Yeah, lakini pia shout out to my brother Max Rioba, amehusika sana katika kuhakikisha tunapata vifaa, saxophones, guitars nini. So amehusika kwenye nafasi kubwa sana.
Okay.
So shout out kwake sana.
Sawa. So EP nafahamu ipo kwenye platform zote za kidigitali, si ndio?
Yeah.
Nieleze kipi kili-inspire neno Siri, kwa sababu naweza kusema asilimia kubwa EP yako ni mapenzi tu umeimba humo ndani.
Kabisa, kabisa, kabisa. Siri ni inspiration ya mahusiano ambayo yanaanza au tayari yapo.
Okay.
Siri ni siri ni fumbo ambalo ukisikiliza EP ndo kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa tano, hapo ndo utaweza kupata kabisa hilo fumbo ni nini. Kwenye EP ya Siri kuna nyimbo tano, kuna Siri, kuna Nana, kuna Superman, kuna Mpango, Black Skin Girl, ambazo tukianzia kwenye Superman.
Black Skin Girl. Okay.
Superman inazungumzia mahusiano ambayo mwanaume ni mwanaume, of course, so inabidi ujue how Superman anahitaji kuwa, uwe mlinzi wa mtu wako, umlinde katika kumwelimisha, kiuchumi pia, yes, kumshauri, kumlinda pia hata kiuwezo wa kinguvu kama wanaume tulivyoumbwa kwa ajili ya wanawake kuwalinda. Lakini pia nimezungumzia wimbo wa pili unaitwa Mpango. Nimezungumzia mpango unapokuwa kwenye mahusiano ya watu wengi, tusiishi tu kwenye mahusiano ili tuishi kwenye mahusiano. Kwa ukiwa kwenye mahusiano ambayo mimi nimeyazungumzia, tunahitaji kuwa na mpango ukiwa kwenye mahusiano ya kimaisha na vitu tofauti tofauti.
Okay.
Hapa kuna Nana. Nana imezungumzia kumsifu mtu wako, namna ya kumsifu, yes.
Yeah. One of my favorite.
So unaweza kumuimba labda jina lake, anaweza kuwa anaitwa Stella, anaweza kuwa anaitwa Nana, anaweza kuwa anaitwa Nadia maybe. So kumsifu, kumsifia, kwa sababu unapomapproach mtu au unapokuwa kwenye mahusiano lazima kuna zile sifa zake ambazo unakuwa unazifahamu, umeziona kwake. So Nana unazungumzia ni wimbo wa kumsifu mpenzi wako, Kumotivate kuweza kuendelea zaidi na zaidi kwa mahusiano.
Okay.
Lakini pia nimezungumzia siri. Yeah, siri, nimesifu sana mahusiano. Nimeongelea sana mahusiano ya furaha. Yeah, matatizo yapo, kukosana na vitu gani, lakini naamini ukiwa ni mtu wa kuvumilia na kujenga furaha zaidi zaidi inakupush kwenda mbele na mbele. Lakini pia kuna wimbo unaitwa Black Skin Girl, umezungumzia sifa za mwanamke wa Kiafrika, mwanamke mwenye ngozi nyeusi.
Yeah.
Yeah, kwa sifa zake zipo pale. Nani apinge siwezi kuwa na wewe. Una sifa ambazo zinanivutia, zinaweza vyovyote vile lazima zinivutie kwako, kwa sababu mwanamke wa Kiafrika amenizaa, nimefika hapa, nimelelewa na mwanamke wa Kiafrika. Dada zetu, wadogo zetu ni wanawake wa Kiafrika. Kwa mazingira yao, upendo wao, sifa zao zinatufanya tuwe wanaume wa Kiafrika tunaostahili kuwa.
Okay.
Yep.
Kumekuwa kuna mazungumzo mara kadhaa kuhusiana na muziki wetu na nini.
Yep.
Stories zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Kwa nini labda wa Nigeria ngoma zao zinapendwa na nini? Mimi nafahamu na watu wengine of course watakubaliana na mimi kwamba jamaa wamekuwa wanatengeneza melody kali sana. Yaani achilia mbali uandishi wa mashairi, wamekuwa wanawekeza nguvu kubwa sana kwenye kutengeneza melodies.
Yeah.
Nimeona kwenye EP yako una melody tamu sana. Yaani ngoma zako nyingi nikisikia napata melody fulani hivi ambazo zinanitaka nisikilize tena na tena, au sio?
Asante sana. Asante.
Ni kwa sababu umekulia kanisani ama ni experience ya kusikiliza muziki mingi ndio imekutengeneza hivi ulivyo?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa nimekulia katika misingi hiyo ya kanisa, kuna uimbaji, lakini ni mapenzi makubwa pia ya kupenda muziki, lakini naamini nimechaguliwa kufanya muziki.
Okay.
Yeah, nimechaguliwa kufanya muziki, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nawashukuru watu wanaoamini katika ninachokifanya, kuwa naweza nikafanya kitu ambacho wanakiamini. So nguvu kubwa imeanzia kwenye hayo malezi, lakini mapenzi. Unajua unapokuwa unapenda kitu lazima ufanye utafutaji wa vitu tofauti tofauti. Yeah. Lakini napenda muziki na hisi ndo sababu kubwa kuwa naufanya katika uwezo huu.
Okay. Yeah.
Yep.
Watu wengi ambao hawajapata nafasi bado kwenye industry ya muziki, kwa maana ya kwamba wanaanza. Story nyingi nikikutana nazo wananisimulia mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kufungiwa milango sometimes studio. Yaani unajua tuwezi ukapata hiyo time ya I mean ukapewa time studio kwa sababu we nani ufahamiki na vitu vingine na nini.
Kabisa, kabisa.
Kuna hizo changamoto nyingi sana ambazo wanapitia huko chini. Kwa wewe mangapi ambao labda umekutana nayo, umekumbana nayo ilikuwa kama challenge?
Yapo. Yapo, lakini mi naamini sio muziki tu, maisha ya yoyote yale, changamoto zipo. Yes. Ni kuzishinda tu na kujua ni wapi unaenda na kitu gani unatakiwa ukifanye.
Okay.
Lakini pia respect, sio yeyote yule ambaye anakukosea au unakosana naye hakutakii kuendelea. Vingine labda ni yes, zinakujenga ili uweze kupush vitu vikubwa zaidi kwenda mbele.
Zinakujenga.
Kwa changamoto zipo, lakini tunawezaje kuzishinda ili tufike pale tunapotaka? Yes, kwa zipo changamoto lakini tunazishinda kwa sababu tuna imani ya kuendelea.
Okay.
Yep.
Game sasa hivi iko open, iko wazi sana. Yaani sasa hivi haihitaji labda uwe signed kwenye label kubwa ili kutoboa. Tuna mifano ya wasanii wengi sana ambao wamepata majina makubwa na wana nafasi sasa hivi kwenye muziki na wametokea tu kama solo artist na mtu anakwenda na nini.
Kabisa, kabisa.
Hakuna label, hakuna nini, labda tu ana timu inayomsupport.
Kabisa. Kabisa.
Unaichukulia jamaa, unaitumiaje hii advantage?
Hiyo advantage ni kubwa sana na ni nzuri sana kuitumia. As long as mtu unaweza kufanya kitu watu wakakiona. Let's say EP yangu mimi sikuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kuipush, kuipromote, lakini nililala nikaamka, nikakuta tag ya SnS.
Yeah.
Nilishtuka sana, ni kitu ambacho mimi sikukitegemea kwa maisha yangu.
Yeah.
Kwa nikajifunza kitu kimoja kwamba unapofanya kitu katika ubora ambao unastahiki, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufika unakotaka hata kama huna matarajio hayo. Kwa sasa hivi dunia imefunguka zaidi na zaidi. Yes, kwa ukifanya kitu ukakiweka pale, naamini watu wakaona, watu watasupport. Yes.
Nafikiri message ni kwamba fanya kitu kwa ubora kwa sababu hujui nani anatazama, au sio?
Hujui nani anatazama. Yaani kwa uwezo wako wote ulionao, haijalishi ni mdogo, ni mkubwa, ni nini, fanya kitu kilichopo ndani ya uwezo wako, alafu kipresent.
Okay.
Yes, kina watu wake. Yes, yeah.
Yeah. So video zinatoka lini? Maanake ni audio tupo tumeona kwenye EP.
Video soon, very soon. Tupo katika marekebisho ya kutengeneza content hizo. Yeah, video zinakuja. Of course EP na ngoma 5 na zote ukizisikiliza vizuri unaona kabisa hapa tunahitaji video.
Yeah, kali kabisa sana.
Yes, kwa lazima tupate video kabisa very soon.
Okay.
Very soon, yeah, inshallah.
Naamini pengine kuna miongoni mwa ngoma watu watakuja kuomba remix hapo, kwa sababu tumeshuhudia pia wasanii wadogo wakitengeneza hits, wasanii wakubwa wanakuja kuomba kuzifanyia remix.
Kabisa, kabisa.
I'm very sure katika hizi tracks maybe kuna moja inaweza ikafika level hizo.
So inshallah. Inshallah.
Una muziki mzuri sana.
Inshallah, inshallah.
So guys, make sure unakwenda kusikiliza kazi zake. EP yake ni kali sana, inaitwa Siri. Mimi nimependa wimbo unaitwa Nana. Wimbo moja mkali sana. Mpaka nikaanza kupata vibes za kuoa. Unajua ile wimbo ule unapigwa siku ya harusi yako. Can you imagine?
Wow.
Anyway, kuoa sio masiara. So, watu wanapataje kazi zako na pengine zinapatikana kupitia mitandao ipi na ipi?
Kazi zangu zipo kwenye digital platforms zote. Zipo YouTube, EP inapatikana YouTube, ngoma 5 zote. Zipo Boomplay, zipo Spotify.
Okay.
Yeah, zipo Audiomack. Yeah.
Kwa majina yapi?
Zipo majina BOSCO TONES, Siri by BOSCO TONES. Unaziona playlist ni kubwa pale, inapatikana 5.
Okay.
Yes, enjoy.
Unatumia Instagram pia bila shaka.
Yeah, Instagram pia unaweza kunifollow kwenye BOSCO TONES, hamna nafasi, hamna chochote, ni BOSCO TONES.
Yeah.
Yes, napatikana. Unaweza kunifollow pia ili uweze kupata mwendelezo wa vitu vijavyo.
Okay.
Yep.
Ni Instagram, Twitter pia upo? Facebook?
Facebook sipo, Twitter bado.
Inabidi uingie na TikTok pia, maana yake ni mitandao ambayo sasa hivi inafanya vizuri.
Yeah, TikTok of course, TikTok napatikana, yeah, napatikana TikTok.
TikTok upo. Okay.
Yeah.
Sasa, Bosco ndo jina lako halisi?
Bosco ndo jina langu halisi.
Nipe kidogo kuhusu maisha yako. Bosco ni nani yani? Nje na muziki.
Nje na muziki bwana. Nampenda Mungu, napenda sana watu, naheshimu sana watu na nasikiliza sana kuliko kuongea.
Okay.
Yep.
Umetokea kwenye familia namna gani?
Familia ya Kitanzania ya kawaida tu, chini ya $1.
Ambayo mlo sio shida yani kwamba walau pana kucha, au sio?
Mlo ni shida. Mlo shida sana, mlo shida, lakini tunamshukuru Mungu bwana hatujafa.
Umekulia wapi?
Yeah, mimi nimekulia Kigoma.
Ah, Kigoma.
Yes, kwetu ni Kigoma, nizaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma.
Okay.
Yes, yeah.
Okay. So home ni Kigoma kabisa.
Home ni Kigoma kabisa.
Dar kuna kipindi gani toka umekuja?
Dar es Salaam nimekuja 2018. Ndio nimeingia Dar es Salaam kuanza maisha ya utafutaji katika muziki.
Basi no wonder kwa nini jamaa ana uwezo mkubwa, kwa sababu unafahamu Kigoma ni mkoa ambao umebeba mastaa wengi sana.
Yeah.
A-list ile ya mastaa wa Tanzania wana muziki, asilimia kubwa wanatoka Kigoma. So you can imagine it's a new talent kutoka Kigoma, tena tunaye hapa BOSCO TONES.
Yep.
Nataka kidogo tuimbie Nana, wala hata verse moja.
Oh, yeah.
Yes, just a cappella kidogo tu kuhusu, I mean, kwa wimbo wa Nana.
Okay. Baby, let me tell you something about your love. Na enjoy nikiwa nawe. Kesho tutaanza kufanana. Baby, hata kama sikuoni kwako sina woga. Kitabia tunaendana. Hata nikifa nitazikwa nawe. Baby, wanaosema haufai kuwa nami watangoja. Wambie kwako nimechill, sina woga. Kwako sina woga. Baby, na kama nitakapokupa taji lako watakona. Kwa macho yao watakona. Wote watakona. Baby, let me sing for you. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. I want to marry you. Na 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 na. Na na na. Na na na. Yeah, yeah.
That's right, anaitwa BOSCO TONES.
Yeah.
Wimbo unaitwa Nana kutoka kwenye EP yake inaitwa Siri. Make sure unakwenda kuisikiliza, utakuja kunishukuru baadaye kwa sababu naamini utaenjoy sana. Maybe anaweza akawa ni msanii wako pendwa, ama nyimbo zake pia ukaziongeza kwenye playlist ya nyimbo zako ambazo unazisikiliza kila siku. So make sure unakwenda kwenye digital platform zote, sikiliza ngoma zake, na pengine utakuwa na mengi sana kumwambia kupitia Instagram yake, labda una ushauri na chochote kile. Nafikiri itakuwa ni wakati mzuri pia kumwambia yeye huko, au sio? Bwana, mimi nashukuru sana kuwa na wewe hapa. I wish you all the best.
Asante sana.
Talent unayo, unafanya mziki mzuri, dunia inasubiri.
Yeah.
Nadhani iko tayari kupokea kile ambacho unakipika, au sio?
Asante sana. Yeah, nawashukuru sana shabiki zangu. Nashukuru sana SNS. Yes, mna support sana vipaji brother.
Yeah.
Yes. Nashukuru sana sana sana. Na tumeanza mwaka vizuri na Mungu atubariki. Kazi nyingi zinakuja as long as tuna support zenu kama hivi na watu wanaona.
Yeah.
So shout out kwa kila mmoja anayewekeza nguvu kwangu. Shout out kwa kila mmoja anaendelea kusubscribe, kustream, kudownload. So tuendelee kushow love. Muziki unakuja, videos zinakuja very soon. So Big love.
Okay. Anytime, milango iko wazi. Thank you so much. Mimi naitwa Chris Favors. Asante kwa kutazama. See you guys next time.